Bwana Yesu asifiwe. Naamini uko tayari sasa. Andika kichwa kinachosema wanaoshindana na mimi. Wanaoshindana na mimi. Leo nitakuwa ninaongea maneno ya kinabii. Leo nitakuwa ninatamka maneno ya kinabii. So service ya leo, kila neno nitakalokuwa nalisema uwe pokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuanzia wiki iliyopita na kwenye semina masomo yote yanaendana. Tulianza kuona mlango wa kati wiki iliyopita na tukaangalia kwa ukubwa sana namna gani wakuu wa Babeli walivyoingia na kukamata mlango wa kati. Lakini waliohudhuria semina waliweza kuona iliyokuwa inasema inuka tukajenge, namna ambavyo Nehemia alipopata nafasi ya kurudi Yuda na kujenga, na akapewa kila kitu na mfalme Alshasata. Utanisaidia. Akapewa ruhusa ya kupita, akapewa mali za kwenda kujenga. Lakini alipofika Yuda hakuanza kujenga kitu chochote, alianza kujenga malango. Tunakumbuka? Na wale waliohudhuria semina tulisema alijenga malango mangapi? 10 kabla hajaanza kufanya chochote. Na siku ya Ijumaa alivyosema kaka Joseph akashuhudia, akasema tukasema tuchole mlango ambao tunataka tubomoe na tuchole malango tunaotaka kujenga. Kwa hiyo watu walikuja na karatasi nyeupe mbili, waliotaka kubomoa walibomoa na waliotaka kujenga walijenga. Sasa wewe ambaye huhudhurii wala unaona kituko, endelea kuona kituko. Ila kuna watu wamejenga malango. Walipoanza kujenga, walimaliza kujenga malango, walipoanza kujenga nyumba ya Bwana, washindani wakainuka. Nataka nikuambie, chochote ambacho unatamani kujenga ama kufanya na kiwe Mungu amekuambia ufanye, hakitakuwa rahisi. Na dalili mojawapo ya kujua kwamba katika hiki Mungu yuko pamoja na mimi, hakiwagi rahisi. Si kama naeleweka. Safari yoyote ambayo Mungu amekupa go ahead, assurance, lazima washindani watainuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoanza kujenga, nataka nikwambie watu watasimama kukupinga. The moment umeanza kitu ambacho Mungu amekuitia, adui zako watasimama tu kinyume na wewe. Na watasimama kama kitu ambacho unakifanya ni cha kimungu. Lakini kama kitakuwa sawasawa na wao, watakusupport. Si kama naeleweka. Adui yoyote anayekupinga anakiona kile ambacho unakwenda au kinakwenda kutokea. Haujawahi kuonaga bosi mkubwa anashindana na wewe ambaye amekuzidi vyeo 6, lakini anashindana na wewe. Anatamani ufukuzwe kazi, anatamani uondolewe katika hiyo ofisi, anatamani utoke kabisa. Na muda mwingine anaapa na kuapa, anasema tuone kama utafanikiwa. Ukijiangalia tofauti yako na wewe na yeye ni kubwa sana, lakini hapati usingizi mpaka umeondoka kwenye hiyo ofisi. Ukianza kuona kitu cha namna hiyo katika ulimwengu wa roho wa kwake, kuna kitu amekiona. Kuna kitu kimeanza kudetect kwamba huyu mtu usipomzuia mapema anachukua nafasi yako. Na wewe sio muda wa kuandika barua ya kuresign. Watoto wa Mungu, sijui nani katufundisha kila kitu kidogo mimi naacha kazi. Muda mwingine Mungu kukudhihirishia kwamba you are on the right track, na mimi Mungu niko pamoja na wewe. Usiache kazi kwa sababu ya mtu, usihame ofisi kwa sababu ya mtu. Biblia inatuambia tunapaswa kumwogopa Mungu peke yake awezaye kuua mwili na nini? Na roho. Lakini mwanadamu yeyote ambaye anaweza kuua tu mwili hautupaswi kumwogopa, ila tunapaswa kuheshimiana. Tofautisha kumwogopa mwanadamu na kumheshimu Mwanadamu. Ni vitu viwili tofauti. Mungu ametupa amri ya kuheshimiana, lakini sio kumwogopa. Tunapaswa kumwogopa Mungu peke yake. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra mlango wa 4, walipoanza kujenga ukuta wa Israeli na nyumba ya Mungu, adui zao wakatokea. Ezra mlango wa 4 mstari wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. Walipoanza kujenga, adui akatokea. Na maadui watajitokeza katika njia tatu. Nitabase katika kitabu cha Ezra. Adui zako, njia ya kwanza, wanaoshindana na wewe watajitokeza kwa picha ifuatayo. Picha ya kwanza, watataka kuungana na wewe kipindi ambacho umeanza kufanya kile ambacho Mungu amekusudia ukifanya. Adui atajificha kuonyesha kwamba wewe na yeye mnafanya kitu kimoja. Kuwa makini sana. Katika Ezra mlango wa pili, Biblia inasema walipoanza kujenga, adui zao na wao wakaja kutaka kuungana nao. Maana yake nini? Mungu akupe jicho. Narudia tena, Mungu akupe jicho la kiroho kuona nia ya kila anayekuja kwenye maisha yako pindi unapoanza kujenga kitu ambacho Mungu amekwambia ukijenge. Ninaeleweka? Yawezekana kila mtu ana sehemu yake ya kujenga, usiseme nyumba. Yawezekana katika career yako, yawezekana katika biashara yako, yawezekana kwenye kitu ambacho Mungu amekuambia hiki ni cha kwako. Unapoanza kusogea, kuwa makini na watu wanaokuja kwenye cycle yako. Mafanikio yoyote yanavuta watu wema, lakini wanavuta watu, watavutwa watu watakao kwenda na wewe, lakini pia watavutwa watu watakaotaka kukiharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Biblia yangu inaniambia ukisoma Ezra mlango wa pili, na adui wa Israeli wakaja wakitaka kuungana nao. Imagine. Alafu hao watu wakawaambia, ninyi hamna sehemu katika hili, hamna sehemu. Waliwajuaje ni maadui zao? Kwa sababu adui siku zote anakuja kwa kujificha. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akakupe moyo wa hekima wa kuwatambua maadui zako na kutambua watu ambao unatakiwa kwenda nao. Njia ya pili watakayotumia, watapandikiza watu wao katika project yao. Mstari wa 5, Ezra 4:5, Ezra 4:5. Haraka haraka.
Ezra 4:5. Wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao.
Hapo hapo wakawaajiri washauri, professionals, watu wanaokubalika. Njia ya kwanza ilipogoma, waliwaambia tuungane, wakakataa, wakawapandikiza watu bila wao watoto wa Mungu kujua. Wanakuletea mtu mshauri mzuri, wanakuletea mtu ambaye atakusaidia, anakuletea mtu ambaye unaona kabisa anakushika mkono. Wakati wewe unawaona watu wazuri, kwa maadui zako wanasema tumemkamata. Kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Kama umemshinda njia ya kwanza, nataka nikwambie hatotulia. Ibilisi kwenye vitabu vya Injili anasema hivi, Yesu alipomshinda, Biblia inasema Ibilisi akamwacha Yesu kwa muda. Ushasomaga hiyo sehemu? Naye shetani akamwacha Yesu kwa muda, maana yake hajamalizana naye. Alimshinda kwenye majaribu jangwani, lakini akatafuta njia nyingine ya kuwa karibu na nani? Na Yesu. Na njia ilipatikana. Biblia inasema Yuda Iskarioti akajawa na moyo wa shetani. Automatically shetani akaweza kumkaribia Yesu tena. Adui yako hawezi kusimama kukaa kimya mpaka amekusogelea ama kutimiza lililo la kwako. So maombi yangu asubuhi ya leo, sio washindani wetu, sio maadui zetu waweze kutushinda. Mungu akakupe macho ya kuwatambua kwa rangi yoyote watakaokuja kwenye maisha yako. Wakija na rangi ya blue ukajua kabisa hawa ni maadui. Wakija na rangi ya nyekundu ukajua huyu ni adui kwa rangi nyingine. Wakija na rangi nyeupe ukajua huyu bado ni adui. Hata malaika wa giza muda mwingine wanajifanya malaika wa nini? Wa nuru. So you need to be very careful kujua kwamba huyu anayekuja sasa sio malaika wa nuru.
Huyu anayekuja ni shetani aliyevaa ngozi ya nini? Ya kondoo. Njia ya tatu watakayotumia, watakuchongea ama kukuharibia mbele za wakuu wako. Ukisoma Ezra 4:12-13, Biblia inasema walipoanza kujenga ukuta wakaandika waraka kwa mfalme Artashasta. Hivi nalipatie? Artashasta. Wakaandika wakasema, watu hawa waliasi na mji wao ni ule mji muasi. Ukiwaruhusu wajenge hawa watu, sisi watumishi wako tutakosa chumvi, tutakosa chakula, lakini na wewe mfalme utakosa kodi. Usiwaruhusu hawa watu wajenge. Wakishindana na wewe wakaona umewashinda, watatafuta nguvu ya juu kuweza kukupinga. Ninaeleweka? Ukiona ofisini kwako mtu anashindana na wewe amekushinda, nataka nikwambie fitina itaondoka kwako. Atatafuta namna bosi wako aweze kukuchukia. Atatafuta namna mchungaji wako akuchukie. Pastor Godfrey, nitapokea maneno yako mpaka nikome. Baba, usimuone yule vile. Yule akitoka hapa hivi, si ukamsaidie. Hawa watu angalia, waliandika waraka mzuri sana kwa mfalme Alshas. Nikiita Ali mwelewe. Waliandika waraka mzuri sana kwa mfalme Ali Alshasta. Kitu kilichonishangaza, wakati Nehemia anatoka Babeli kwenda Yuda, ni mfalme huyo huyo Alshasta aliyempa mali, aliyempa miti, aliyempa ruhusa akajenge. The same wakati anaanza kujenga, wakati wanaanza kujenga, walipofungua malango haikuwa na shida. Walipoanza kugusa kazi ya Mungu, watu wale wale ambao mfalme walipokea barua ya mfalme kusema waruhusuni wajenge, watu hao hao wakarudi tena kwa mfalme kumwambia usiwaruhusu. Swala la kujiuliza, kwa nini mfalme aliwaruhusu mwanzo na kwa nini sasa hivi anawakataza? Kuna maneno walipeleka ambayo yalikuwa yanagusa moja kwa moja kwenye interest za mfalme. Unajua ni maneno gani? Wakijenga hawatalipa kodi. Ukitaka kupata moyo mkuu yoyote, gusa interest zake. Na ukitaka mfalme yoyote asiwe upande wako, usiguse maslahi yake. Na ukitaka tawe kuwini yule rafiki yako, gusa maslahi yake. Unajua ana tatizo la chakula, mprovide chakula. Nataka nikwambie moyo wake automatically unafunguka kukusikiliza. Wakasema huu mji uliasi mfalme, na huu mji ulifungwa. Hawa watu wakijenga utakosa kodi, na hawa watu hawatakusikiliza. Utaingia katika mashutumu makubwa sana mfalme. Tunashauri wasimamishe wasijenge. Na mfalme, ukisoma mistari inayofuata hapo chini, akaandika waraka akasema hasiwepo mtu atakayejenga ukuta. Hawa jamaa walikuwa wanajua hatuna nguvu ya kuwazuia kwa sababu tumejaribu njia mbili, zote wametupinga. Tumejaribu kuingia kwao, wametukataa. Tumejaribu kuwaweka watu, wamewashtukia. Sasa tutafute mamlaka nyingine. Nguvu mtu yoyote ambaye anashindana na wewe, akikushinda mwilini, hana haja ya kutafuta nguvu ya kiroho. Lakini akiona umemshinda mwilini, kuna nguvu nyingine yenye mamlaka anaenda kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona, na iko hivi, wakianzia rohoni ukawashinda, wanakuja mwilini. Ukianza mwilini umeona mtu ameleta vita mwilini, ujue umemshinda rohoni. Na ukianza kuona mtu rohoni umemshinda, ujue anakimbilia rohoni. Hawa jamaa walijua kuna mamlaka ambayo tukiigusa tumewasababisha wa jamaa wasijenge. Nini kimempata mfalme? Aliwaruhusu jana, leo hawaruhusu. Nini kimempata baba wa nyumba? Mbona jana tuliongea vizuri, leo amenigeuka? Nini kimepata ofisini? Mbona bosi aliniambia vizuri kabisa kuhusu hii nafasi, leo amegeuka? Ukianza kujua hivyo, ujue kuna fitina ya kiroho imefanyika. Kuna mamlaka yenye nguvu imeguswa.
Sasa ukiwa kwenye hali hiyo, nini unatakiwa kufanya? Biblia yangu inaniambia mfalme akawazuia. Alafu Biblia haielezei aliwazuia kwa kipindi gani. Lakini Biblia inasema walianza kujenga tena mwaka wa pili wa mfalme Dario. Kutoka Artashasta walikaa mpaka mwaka wa pili wa mfalme Dario hawafanyi kazi ya Mungu ya kujenga nyumba yake. Nilikuwa nasoma vitabu vingine wanasema ni muda wa kuanzia miaka 15 mpaka 20 walikaa bila kujenga. Miaka zaidi ya 15 watu hawajengi. Na walipoacha kujenga nyumba ya Bwana hakuna mtu aliwagusa. Ila kila wakijaribu kujenga watu wanainuka. Kila unapojaribu kusema mwaka huu lazima nipeleke tofali, siku unasema napeleka tofali, baba anaumwa. Unaposema nawaita fundi, kuita fundi haina shida, kukutengenezea ramani, kukupa gharama. Unaposema ninaanza kuweka msingi, ndo kipindi cha ada za nani? Za watoto. Miaka inazidi kwenda, Mungu alichokusudia kwenye maisha yako hakisogei. Hawa jamaa, nilikuwa nasoma nikaogopa. Hawa jamaa, ufalme wa Babeli ulikuwa unawashikilia, riwali wa Babeli kule, hakuwa na shida wao kujenga nyumba zao. Ukisoma Biblia inasema walienda wakajenga nyumba zao, wakaendelea na shughuli zingine, lakini linapokuja kitu cha msingi kujenga nyumba ya Bwana, walizuiliwa. Nguvu za giza hazina shida upate fedha ufanyie jambo ambalo Mungu hajakwambia, hawana shida. Yaani kabati lako mwanangu linaweza likajaa nguo. Nguo. Sisemi wewe, nakutolea mfano. Linaweza likajaa nguo hata za milioni 200, lakini hauna mali inayoonekana ambayo Mungu amesema mwaka huu ni wa kwako wa kujenga nyumba ya milioni 40, hauna. Adui hana shida. Kama Mungu amekusudia mwaka huu uweze kulima, adui hana shida na wewe kuchukua the same hela ukafanyia kitu kingine, lakini kwenye kile ambacho Mungu amekukusudia ataweka ushindani. Unapotaka kwenda kulima tu ndio kipindi jua haliwaki, mvua hainyeshi, jua. Unamweka mtu asimamie hilo shamba, unatuma hela, lakini anakuambia kila siku kuna mchwa wanakula, wale mchwa wa Iringa wanakula ambao wameingia Dodoma. Ukianza kuona mwanangu, ngoma unaotamani kusogea haisogei. Kuna mamlaka nyingine ina nguvu kukuzuia. Na leo ndo mamlaka tunataka tukadili nayo. Namna gani tunaweza tukatoka sehemu tulioshikiliwa? Wangapi wana project ambazo hazijasogea miaka 5 na zaidi? Wewe nyosha tu. Ninawaona sasa kwenye maombi, wewe ambao hujanyosha usitamke. Nini ufanye sehemu ambapo una kitu unasema kila siku, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, na sio kwamba hauna resources. Ngoja nikwambie, kina Nehemia, kina Ezra wamerudi na miti ya kutosha. Wamerudi. Ukisoma kwenye vitabu vingine, Mfalme Koreshi aliwapa vitu vyote ambavyo Nebukadnezar alivichukua. Wana dhahabu, wana fedha, wana kila kitu, lakini hawajengi. The same wewe ulisema nikipata kazi kitu cha kwanza nitajenga. Nataka nikwambie ni mwaka wa 20 unafanya kazi na hauna hata kiwanja. Na unanisikiliza hapa ulipo. Na nimesema nyosha mkono mtu ambaye kitu hujanyosha mkono. Na ngoja nikwambie, muda mwingine unapotaka kuanza kujenga, watu wa karibu, ndugu zako wanaanza kupiga kelele, dada, kwa nini unajenga? Kwani nyumba unaoishi una matatizo gani? Ila ukiwachukua kuwapeleka Dubai wakale starehe, hawana shida. Ila dada kuanza kujenga, kila mtu anainuka. Unajenga sasa hivi, unategemea nini? Na kwa nini unajenga nyumba ya vyumba vitatu? Unataka nani akae? Si ujenge tu chumba kimoja. Ukianza kuona watu wa saiko yako wanaanza kupiga kelele kwa kitu fulani, ujue kuna mamlaka inayokuzuia. Kuna mtu alikuwa ananishuhudia anasema kipindi aliponunua gari, mwanangu amesema nunua gari. Yeye kipindi aliponunua gari vita iliinuka mpaka babu yake wa kijijini alikuja kumwambia, mwanangu umekosa nini mpaka unanunua gari? Kwa nini usinunue mbuzi ukaleta tukuchungie? Unanunua gari sasa hivi, unajua gharama ya gari? Hana gari, anamwambia unajua gharama ya gari wewe?
Mafuta utapata wapi hela mafuta? Kama Mungu amenipa gari, hata nipa tu mafuta. Uje muda mwingine na haya mambo ya kusema nunua gari economy. Gari ni gari tu. Usiwashe si unamaliza mafuta. Basi ungenunua bodaboda. Ukiona Mungu amekupa nafasi ya kumiliki kitu fulani, Mungu anakupa provision ya kuweza kukihudumia. Siku ilitoka hapo kuna tenda sema usioe wanawake wasomi, watakusumbua. Usioe mwanamke aliyekuzidi mali. Hivi hizi dhana zimetoka wapi? Ukianza kuona vitu vya namna hiyo ujue kuna sehemu umekamatwa. Hivi mwanamke mwenye mali si ndo na mimi nikiwa na mali tunaunganisha, tunasogea vizuri. Mwanamke aliyesoma na mimi si ndo tukiunganisha elimu zetu tunapata mawazo mazuri. Kwani kuna tatizo gani? Hivi mwanamke amechukuliwaje? Mbona mimi mama mchungaji anaomba kuliko mimi? Na sina shida. Akiamka usiku saa 2 mpaka saa 2 asubuhi, mimi naamka na upo? Nalala. Unaomba bado? Pra ba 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 sheka ta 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 ta. Si ndio vema? Ukianza kuona una upinzani, ukianza kuona upinzani unainuka, ujue sehemu hiyo kuna breakthrough yako, shetani hataki utoboe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpaka tunaondoka kwenye ibada hii, kuna neno la kukuvusha Mungu anaenda kuliachilia. Kina Ezra, kina Nehemia wakaacha kujenga kwa miaka 20. Ezra mlango wa 5. Wamezuiliwa. Neno la Bwana likamjia nabii anaitwa Hagai. Alafu na nabii mwingine anaitwa Zakaria. Si ndio anavyosema? Au asemi hivyo? Sasa leo sitasoma sana mistari. Natamani tushirikiane kwa sababu ya muda. Ezra 5. Basi na manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwako Yerusalemu na Yuda. Sikiliza, unapoona hausogei, hiyo ngoma sio ya kiroho. Tafuta msaada wa kiroho. Ninaeleweka? Kitu chochote ambacho una struggle nacho kwa muda mrefu, ukiona utoboi, kuna kitu kingine chenye nguvu kuliko wewe. Tafuta nguvu nyingine ya juu ya kiroho uweze kusogea. Kuna watu wana mamlaka katika hii dunia, katika saiko yako. Ni wanadamu kama wewe, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamekuzidi mbali sana. Wana mamlaka ya kutamka vitu katika ulimwengu wa roho na vikaanza kutoa matokeo katika ulimwengu wa mwili. Imagine kuna Nehemia, kuna Ezra, kuna watu wengi wameenda, lakini wamestaki kwa muda mrefu. Ilibidi Mungu aingilie kati. Na Mungu alipoingilia kati, Mungu adili na vitu vya mwilini, Mungu anadili na kitu cha rohoni. Vitu vingine ambavyo havina matokeo kwako, unatakiwa kuvipush katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukikuachia, ulimwengu wa mwili vitu vinasogea. Si kama ninaeleweka? Kitu chochote ambacho kimekaa kwako kwa muda mrefu, kitu chochote ambacho kimekaa kwako kwa muda mrefu, sio swala la kupambana mwilini, lilete kwenye maombi. Biblia inasema Mungu akanena kwa kinywa cha manabii wawili. Na ukiona mpaka manabii wawili, maana yake hiyo ngoma ni nzito. Hagai akatabiri, Zakaria akatabiri. Alafu mstari wa pili unaanza kuona Biblia inasema hivi, ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Miaka 20 hawajengi, alafu ghafla wanajenga. Miaka 10, miaka 5, miaka 3 una project haijasimama. Ninataka nikutangazie leo kwa maneno ambayo tutakuwa tunayaongea leo, sisemi kesho, leo, kabla mwaka huu haujaisha, project yoyote ambayo ulikuwa unaitamani kuimaliza hujaimaliza, utaimaliza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Labda sio maneno ya Mungu ambayo tunayaongea. Mwanangu Isaac, chochote ambacho ulikuwa unatamani kuanza, nazungumza mwezi wa 12 kabla hujaisha, Utaanza kukifanya. I'm telling you, labda sio Mungu anayezungumza. Nini Hagai alifanya? Biblia yangu inaniambia fungua kitabu cha Hagai. Sasa hivi ukisoma Hagai ujue kabisa ni unabii aliyokuwa anautoa kwa Ezra. Sisi tunaelewana eh? Ukisoma Hagai sura ya kwanza, kuna maneno alikuwa anaongea Hagai. Hem, tuyaangalie. Katika mwaka wa pili wa Dario, nilisema ulianza kujenga mwaka wa pili, si ndio? Hagai anaelezea neno ambalo aliwaambia. Mwezi wa sita, imagine wamekaa miaka 15 plus ndio wanakumbuka. Hagai anatoa kwanza neno. Neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati tupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Imagine hawa watu walikuwa wanajenga vitu vingine, lakini napokuja nyumba ya Bwana hawa watu hawajengi. Ndio kama wewe utabadilishiwa project za kufanya. Ulisema mwaka huu nitaongeza kuku 1000, ukajenga na mabanda. Pale unapotaka kuweka kuku tu, wazo la bodaboda linaingia kichwani kwako. Unasema hii hela ya kuku, kuku kuna ugonjwa ambao siuelewi, nadhani bodaboda ni nzuri zaidi. Unabadilisha wazo katikati. Umechukua hiyo umepeleka kwenye nini? Bodaboda. Na bodaboda zitastawi, lakini kuna sehemu bodaboda zikupeleki, kwa sababu sio kitu ambacho kwa wakati huu Mungu amekusudia. Hagai anawaambia mmeacha kumjengea Mungu, lakini kwenye nyumba zenu mmejenga. Mmeacha kufanya jambo ambalo Mungu ametamani mlifanye, ghafla mmeingia kwenye mambo mengine. Anasema sio kitu ambacho Mungu ametamani mfanye. Kwa miaka 15 Mungu alitamani mfanye, mkashindwa kufanya. Mstari wa 4 anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Mungu anadili nao, anawaambia mbona mnafanya vitu vingine? Alafu anasema nyumba zenu zimependeza sana, lakini nyumba yangu haipendezi. Manake wazo ambalo nilitamani mlifanye kwa miaka mingi hamlitendi, kuna jambo lingine mnalitenda. Swala la kujiuliza, kwani Mungu hajui kwamba sio wao walitamani kuacha, ila mfalme amwazuie? Kesi yako katika ulimwengu wa mwili haina connection na ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukiwa unajua vitu vya kiroho hauna excuse ya kufanya hapa duniani. Sio kama naeleweka? Mungu anawalaumu kwamba kwa nini hamjengi, kwa nini hamfanyi? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kama mwanadamu amesema mna mamlaka ya kutengua maneno kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana nikionaga vitu haviendi, sio swala la sisi duniani, ni kama kanisa hatujakaa rohoni kuomba. Kwa hiyo muda mwingine tusilaumu, muda mwingine ni sisi hatujakaa kwenye nafasi zetu. Mungu anawalaumu, anawaambia kwa nini mlikubali kutii kuto kujenga na mkakaa kimya, lakini kwa nini nyumba zenu zinaendelea? Hamuoni kwamba kuna shida? Kwa nini huyu jamaa anawazuia kwenye kujenga kitu kimoja tu, lakini kitu kingine amewaachia? Kwa nini amekuachia kwenye afya lakini kwenye kazi kakushikilia? Kwa nini amekuachia kwenye kazi lakini kwenye biashara kakushikilia? Kama ni adui kweli kweli, alitakiwa azuie maisha yako yote, vitu visisogee. Lakini kama unafanya kimoja kingine ukifanya, kuna kazi ya kufanya. Mungu anamwambia Hagai, kaongee na Zerubabeli na Yoshua, waambie watu wao wanachokifanya, mimi Mungu sifurahishi nacho. Kuna sehemu hawa jamaa, kuna kitu hawajakifanya. Kwa nini wanaendelea kufanya wanavyovifanya? Mimi Mungu nimekasirika. Means Mungu kama kuna jambo alikuambiaga kwa neno la unabii, kama kuna jambo alikuambiaga kwa ndoto, kuna kitu Mungu alikuambia kufanya na unakuwa una postpone haufanyi. Nataka nikwambie, God is not happy. Mungu hana raha. Ukitaka kusikia Mungu ana raha, ingia kufanya. Anaendelea anasema, ukisoma mistari pale, anafanya vitu vingi, lakini mstari wa 8 anawaambia sasa nendeni milimani Nendeni mkakate miti, nendeni mkachukue rasilimali, njooni mjenge. Swala la kujiuliza, unaturuhusu vipi tujenge wakati kuna amri ya mfalme ya kutuzuia kufanya nini? Kujenga. Kumbe Mungu anajua struggle tunazozipitia. Mungu anajua changamoto unayopitia, lakini kuna kitu Mungu anakitafuta. Mungu anatafuta utii ndani yako kwenye neno analolisema. Mstari wa 12. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Mungu Mungu wao na maneno ya Hagai nabii kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Mungu. Kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta ni utii. Utii ni nini? Kwamba Mungu, tumekosa, hatukutenda sawa sana mapenzi yako. Sasa Baba, tuko tayari. Ninaeleweka? Mungu anajua kwamba haiwezekani, kwamba resources zako ni ndogo, kwamba nafasi yako ni ndogo, lakini kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako anachokitafuta ni wewe asubuhi ya leo useme, Baba, niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Alichokuwa anakitafuta ni hawa watu waseme, kina Zerubabeli na watu wote wakuseme, Mungu, tupo tayari. Tupo tayari kwa kazi yako. Tupo tayari kufanya hata kama tumekatazwa, lakini kwa sababu ni kitu chako Baba, tuko tayari. Alafu mambo mengine Mungu anasema niacheni mimi. Anachokitafuta Mungu kwako ili aweze kufanya anachotaka kukifanya ni wewe kumwambia Baba, niko tayari. Hamna kitu kingine. Sikiza, Mungu hawatafuti wanaojitakasa, Mungu anatafuta waliokuwa tayari. Imani bila matendo imekufa. Kila siku nasema nitaanza, nitaanza. Mungu anatafuta yule aliyeanza. Yule aliyesema hivi, leo naanza. Mungu ndiye anayemtafuta. Lakini wewe unayesema ninasubiri mpaka Mungu anipe confirmation. Ndugu yangu, confirmation itakuja na miaka 70. Itakuja na miaka 80. Na inawezekana isije kabisa. Mungu anamtafuta aliyekuwa tayari. Hawa jamaa wakasema no, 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 no. Sisi tuko tayari. Walipoitii sauti ya Mungu, ukisoma mistari inayofuata, Biblia yangu inaniambia Mungu akaamsha roho zao. Mstari wa 14. Mungu akaamsha roho zao. Ukumbuke tuko ahadi kwenye Ezra 5:1, ni maneno ya Hagai. Bado hatujaingia. Mungu alipoziamsha roho zao, hawa watu wakaanza kusema tulikuwepo wapi siku zote? Kumbe kuna muda adui anakukamata, kuna muda adui anashika fikra zako, kuna muda adui anashika ufahamu wako, kuna muda adui anashika utayari wako. Kitu ambacho unadhani ni kikubwa, Mungu akikufungua hata wewe mwenyewe utasema miaka yote nilikuwa wapi? Mbona ni tofauti na nilivyokuwa ninadhani? Nataka nikwambie kuna project unayodhani kwamba ni kubwa sana, ni kwa sababu haukuwa tayari. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndani yako roho yako ikaamke tena, ufahamu wako ukaamke tena, adui akaache kile alichokishikilia. Mungu akaiamshe hiyo roho ndani yako. Mungu akaamshe utayari ndani yako. Na nataka nikuambie, ukianza kufanya ndio utajua kwamba issue haikuwa gharama, issue utayari ulikuwa umeshikiliwa. Watu wale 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 wale, hawakuja watu wengine. Neno la Hagai lilipoachiliwa, Hagai alipowaombea, Hagai alipowatamkia, wale jamaa kesho yake wakaamka. Wakasema, imekuwaje tumekaa miaka 15 hatuwezi kufanya hili jambo? Alikuwa la kawaida. Hili jambo sio sisi, kuna nguvu nyingine ilikuwa inatumika. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila utayari uliokuwa umekamatwa kwa muda wa mwaka huu mzima, yeyote aliyekuwa anasema ninataka kuanza kujenga hajaanza. Yeyote aliyesema mwaka huu lazima ninunue kiwanja hajanunua. Yeyote aliyekuwa ameweka nia ya kufanya jambo kwa muda wa mwaka mzima na wengine miaka miwili mitatu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho zao zikaamke, utayari wao ukaamke, mawazo yao yakaamke.
Baba, wakaamshwa hizi roho zao. Wanapotoka mahali hapa wakatoke na nguvu ya kufanya. Wanapoondoka mahali hapa wakawe na ujasiri wa kutenda katika jina la Yesu. Hawa jamaa wakaamka, wakasema tunaanza. Ngoja nikwambie, waliposema tunaanza, Mungu alipowaona wako tayari, kuna neno la pili Mungu akaliachilia kwao kupitia kinywa cha Hagai. Kumbe wasingemsikiliza Hagai, kuna maneno wasingeyapata. Wapendwa, hatufanyi kwa sababu ya nguvu, tunafanya kwa sababu ya assurance ya Mungu kwenye maisha yetu. Kitu gani hawa jamaa wakapata? Nenda mlango wa pili kuanzia mstari wa 4, hapo hapo Hagai. Mlango wa pili mstari wa 4. Anaongea Hagai kitu, anasema kwa sababu mmeanza, anasema uwe hodari e Zerubabeli, mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho Mungu anaiachia ndani yao, Mungu anaachia uhodari. Be strong. Aha. Kumbe kuna hofu alikuwa nayo. Mungu anachokifanya anaiondoa ile hofu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu atakifanya kwako, Mungu ataondoa hofu iliyokuwa imetanda kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kufanya, hofu inakujia. Unasema nikianza itakuwaje? Nikifanya hivi itakuwaje? Kitu ambacho Mungu atakifanya, ataiondoa hofu, alafu ataweka uhodari ndani yako. I prophesy upon your life. I prophesy upon your business. I prophesy upon your office. Be strong. Be strong in Jesus' mighty name. Anaendelea tena anasema, mstari wa 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na habari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Hagai anawaambia kwa sababu mmeamka, kuna maneno ninawapa. Kabla hawajaanza kurudi kujenga, anasema hivi, kuna vitu mataifa wanavyo na umekuwa ukivitamani. Kuna vitu umeona watu wanavyo, lakini kwenye nyumba yako haina. Lakini mimi kwa sababu mmesimama, hivi vitu ambavyo mataifa wanavitamani, mataifa watakuletea. Mataifa watatafutana kukuletea. Anasema dhahabu zitakufuata, fedha zitakufuata, magari yatakufuata, viwanja vitakufuata, ardhi itakufuata. Chochote unachokitamani nitakileta katika nyumba yako. Anasema ninasema mimi Bwana. Itakuwaje kuwaje? Sio wewe. Mungu anachokitafuta ni utayari wako. Unapoanza kufanya, Mungu anaanza kuweka wazo ndani ya watu. Kuna watu hawataweza kuja kwenye maisha yako mpaka umeanza kufanya kile ambacho Mungu amekuambia. Kuna watu hawatakuletea tofali mpaka wameanza kuona umeweka msingi. Kuna watu hawataleta simenti mpaka wameanza kuona wajenzi. Kuna watu wataguswa watasema nina mifuko 50 ninataka nikuletee. Kuna watu hawatakusupport, hawatasema tunataka tupatne mpaka wameanza kuona umeanza kufanya kitu kwenye maisha yako. Mungu anasema mtakapoanza kujenga, kuna dhahabu nitazileta. Zitatoka wapi? Sio swala lako. Kuna fedha nitazileta. Anasema nyumba yangu itakuwa yenye kutamaniwa. Anasema nyumba hii itakuwa nzuri kuliko nyumba aliyojenga Suleiman. Unataka kujua nyumba aliyojenga Suleiman ilikuwa ni ya dhahabu tupu. Mungu anasema hivi, nyumba hii itashinda nyumba aliyojengaga Suleiman. Nini Mungu anazungumza mchana wa leo? Mungu anakuambia hivi, zunguka kwa marafiki zako, Angalia fahari waliokuwa nayo. Alafu Mungu anasema hivi, unapoona fahari ya mwisho unayoitamani, Mungu anasema hivi, ubora wako wa sasa wa kitu chako itakuwa bora kuliko ulichokiona kwa jirani yako, kuliko ulichokiona kwa rafiki yako, kuliko ulichokiona kwa mfanyakazi mwenzako, kuliko ulichokiona kwa jamaa yako. Mungu anasema nyumba hii itakuwa bora kuliko nyumba ulizoziona. Kuna muda unatamani gari fulani, wewe zunguka tu, alafu unajitabiria gari langu litakuwa bora kuliko gari hili. Kuna nyumba unaishi na kuna nyumba iko kwenye kichwa chako, hiyo picha isitoke. Kaprint hiyo picha, afu unaizungumzisha, unasema nyumba yangu itakuwa bora kuliko nyumba fulani, kwa sababu Bwana anasema nami nitafanya amani katikati yako. Yeyote ambaye anawish kufanya kitu kikubwa, ninatamka neno la mamlaka. Ninatamka neno la mamlaka. Nyumba yako na iko unachokifanya kikawe bora kuliko kile ambacho sasa hivi unafanya. Kitu unachotamani kitokee kikatokee kwa ukubwa kuliko kile ambacho kinatokea sasa hivi. Mazingira ambayo unatamani kuwepo yakawe bora zaidi kuliko ambayo unayo sasa hivi. Mungu akakuinulie vyote unavyovitamani. Mungu akavilete vyote unavyovitamani. Mungu akakuamshie watu. Mungu akalete vitu ambavyo hujawahi kuvipata katika jina la Yesu. Turudi kwenye Ezra 5:2. Haya ni maneno ya Ezra 1 ya Hagai, si ndio? Turudi Ezra 5:2. Hagai haikuwa somo letu leo. Biblia yangu inaniambia hivi. Nisomee Ezra 5:2.
Ezra 5:2. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakisaidiana. Wakati ule ule Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakajia wakawaambia, ni nani aliyewapa amri ya kujenga nyumba hii na kuimaliza ukuta huu? Ndipo wakawauliza hivi, majina ya watu waliofanya ujenzi huu ni nani na nani? Lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekezea wazee wa Wayahudi, nao wasiwazuie hata habari ile imfikie Dario. Ndipo jawabu litakapopatikana kwa waraka.
Unasikia? Walipoanza kujenga Tatenai, hivi Tatenai, niseme Tatenai liwali akawaambia mnajenga kwa ruhusa ya nani? Wakaibuka tena. Hata kama una neno la Mungu, hata kama Mungu amekupa kwa manabii na manabii, bado watashindana na wewe. Kitakachosababisha wasikuzuie ni assurance ambayo Mungu amekupa. Ninaeleweka? Usiwasikilize wanasema nini, wewe endelea kufanya. Ngoja nikwambie, wengi tuna ushuhuda hapa. Hiki kilichotokea kwenye maisha yetu, kuna watu wengi walikuwa na kipinga, lakini ulipokomaa kukifanya, sasa hivi hata wao ni sehemu ya ushuhuda wako. Wanasema sasa yule jamaa tulisomaga naye yule alikuwaga rafiki yetu yule, mbona amefika wewe hujafika? Biblia inasema walipoanza kufanya, hawa jamaa wakawaambia tuna waraka wa kuwazuia, inakuwaje mnajenga? Alafu mstari wa 5 napenda nasema hivi, na jicho la Bwana lilikuwepo kuangazia. Jicho la Bwana manake nini? Ulinzi wa kimungu ulikuwepo kuwazuia wasipate baya lolote. Ingawa kuna amri ya mfalme, lakini wao jamaa walikuwa wanaongea, hawawazuii kuto kujenga. Jambo lolote ambalo Mungu amekupa assurance, hata kama changamoto zitatokea, bado Mungu atakupa upenyo wa kulifanya. Ni kwa sababu gani?
Ni Mungu mwenyewe ameruhusu ulitende, sio kwa nguvu zako. Ninarudia tena, chochote ambacho Mungu amekusudia ukifanye, hata kama changamoto zitainuka, Mungu atakupa mpenyo wa kuendelea. Hawa jamaa walipokuwa wanafanya, Biblia inasema walifanya mpaka waraka ukamfikia mfalme Dario. Ukisoma mistari inayofuata, nilisoma nikashangaa. Waliendelea kufanya kazi, alafu wakamwandikia Dario wakasema, nyumba hii ni nyumba ambayo Mungu wetu alikuwa anakaa, lakini iliharibiwa walipomuasi Mungu, na Nebukadreza ndiye aliyeiharibu, na akachukua na vyombo akavipeleka Babeli. Lakini katika mwaka wa Koresh, Koresh alitoa amri nyumba ya Mungu ijengwe na vyombo vyake virudishwe, na huo waraka upo katika nyumba za mfalme. Mstari wa mwisho kabisa. Means hawa watu siku zote miaka 15 mbona hawajawahi kusema kutoa aina hii ya taarifa? Kumbe unaweza ukawa una kila kitu, lakini ulimwengu wa roho umekuzuia. Hawa jamaa wana amri ya mfalme mwingine anaitwa Koresh ya kuwaruhusu wajenge, lakini hawakuweza kutamka mpaka Alshatasa alipowazuia. Leo hii wanapata wapi ujasiri na kumbukumbu zinarudi kusema kuna mfalme kabla ya Alshasata alishatoaga amri, na sheria ya Uajemi ndio ni ndio na hapana ni hapana. Ilikuwaje mfalme Alshasata akazuia amri ya mfalme Koresh? Means ulimwengu wa roho unaweza ukawa una kila kitu, lakini wakakamata utayari wako, wakakamata usiweze kufanya. Wana kila kitu na wana nyaraka, lakini miaka 15 plus walishindwa kusimama na kusema tuna amri ya ruhusa ambayo tulipewa. The same way una kila kitu lakini bado huwezi kufanya. Hawa jamaa walipoona hivyo walilitafuta neno la Hagai. Hagai akamwambia, Bwana yu pamoja na ninyi, roho ya Bwana inakaa katikati yenu, kama ambavyo ilikaa katikati ya wana wa Israeli alipowatoa Misri, bado ile roho ya Mungu inakaa katikati yenu. Nendeni mkafanye, nendeni. Neno hilo lilikuwa ni dogo, lakini lilisababisha ulimwengu wa roho uachilie. Ulimwengu wa roho ulipoachilia, hawa jamaa wakaanza kukumbuka, wakasema no, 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 no. Kuna kitu mfalme Koresh alitupaga. Kuna amri nyingine ya mfalme juu ya mfalme huyu ilitokaga. Kwa nini na sisi tusipresent hiyo amri? Kwa nini na sisi tusipresent hiyo command? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho neno la kimamlaka linaheshimu neno lenye mamlaka. Narudia tena, ulimwengu wa roho unahesabu na unaheshimu neno la kimamlaka kutoka sehemu yenye mamlaka. Ukiweza kuwa na neno, kile kile ambacho ulikuwa unakifanya hakitokei, unaweza ukakifanya na matokeo yakaanza kutokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama walikuzuia, ninaondoa hilo zuio katika ulimwengu wa roho. Kama walikupinga, ninaondoa hayo mapingamizi katika ulimwengu wa roho. Chochote walichokiweka usiweze kupiga hatua, leo hii nyanyuka tena kakifanye. Leo hii nyanyuka tena ukakijenge. Leo hii nyanyuka tena ukaanze kwa upya. Chochote ambacho umestruggle nacho kwa muda mrefu, ninakitangazia katika ulimwengu wa roho, ikakuachie. Nisema leo is a prophetic day. Nitakuwa ninayaongea. Unachotakiwa kusema, I believe, I believe. Hawa jamaa walipoamka, waraka ukamfikia mfalme Dario. Sasa kichekesho. Sasa hivi Dario anapata maelekezo sio kutoka kwa watu wake, anapata maelekezo kutoka kwa watumwa wake. Can you imagine? Dario anaanza kufanyia kazi maneno ya watumwa. Watumwa wanamwelekeza, wanamwambia hivi, kuna waraka mfalme aliyekuwa juu yako anaitwa Koresh alitupaga amri, tunakuelekeza nenda kwenye nyumba mojawapo ya kumbukumbu, kuna kumbukumbu yetu. Nenda kwenye taarifa ambazo unazo mfalme. Kuna taarifa usiyojua ya miaka 20. Sisi tuliambiwa kwamba katika nyumba hii tutamjengea Bwana nyumba. Aha, kumbe kwenye ulimwengu wa roho Kuna taarifa ambazo zipo na adui anazijua. Anachokitaka Mungu, wewe usimame udai haki yako. Useme nilishatabiriwaga miaka 10 iliyopita kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa katika ofisi. Mbona hilo neno halitimii? Leo Bwana anasema hivi, toa hiyo kumbukumbu. Sema Baba, kwa neno uliloliweka leo hii na mimi likatimie. Muda mwingine adui anatuchezesha kwa sababu hatujui haki zetu kama watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu haachagi neno likadondoka. Mtoto wa Mungu analishikilia neno mpaka linatokea. Baba, ulisema nitakuwa kichwa sio mkia. Hata kama unashika namba ya mwisho negative, ng'ang'ania kwamba Baba, mimi nitakuwa kichwa sio mkia. Utatoka kwenye negative utaingia zero. Utatoka zero utaanza kupanda. Unasema Baba, ulisema watoto wetu hawatakuwa omba omba. Ili watoto wasiwe omba omba, lazima mimi unifanikishe katika afya, unifanikishe katika mali, ili niwarithishe watoto wangu. Baba, mbona ninapitia katika mahangaiko? Neno lako, kumbukumbu zako zinasema hivi. Ulimwambia Daudi mtumishi wako, watoto wake hawatakuwa omba omba. Baba, na mimi watoto wangu wasio omba omba, nifanikishe katika biashara, nifanikishe katika kazi, nifanikishe katika. Unapokuwa na neno la namna hii, kuna namna Mungu anajua na ulimwengu anajua, roho unajua, kuna sehemu unaanza kusogea. Asiyekuwa na neno la kumwamrisha Dario, kila siku atasema tu nipe ruhusa nijenge. Dario hajengi kwa sababu umesema nipe nijenge. Dario anajenga, anakupa ruhusa kwa sababu kuna neno linalombana nani? Dario. Neno gani linabana ulimwengu wa roho? Wakuachie. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unapoingia kuomba, unaona kuna magonjwa kwenye nyumba yako, unasema Baba, sasa kuna maana gani ya wewe ya sisi kuumwa wakati kila siku unatuambia ulipigwa sisi tupone? Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kupigwa kwako nyumba yangu imepona, kwa kupigwa kwako baba yangu amepona, kwa kupigwa kwako afya yangu imepona, kwa kupigwa kwako mimi ni mrithi pamoja na Kristo, mimi ni mrithi wa siri zako, mimi ni mrithi wa kazi zako. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu ulipigwa ukateswa, ninatakiwa kuwa mzima. Unaomba with confidence. Be strong. Be strong. Lakini ngoja nikwambie, unajua unaombaje? Baba, mapenzi yako yatimie. Ukitaka nife, sawa. Ukitaka niishi, sawa. Ukitaka nife na ugonjwa, sawa. Ngoja nikwambie, hayatatimia mapenzi ya Baba, ila mapenzi ya adui zako yatatimia. Ulimwengu wa roho unabanwa na sheria na taratibu. Usipojua sheria na taratibu, hata kama we ni mtoto wa Mungu unakutandika. Hawa jamani watoto wa Mungu lakini wamezuiliwa wasijenge. And yet Mungu bado anaongea nao. Ulimwengu wa roho haukuogopi kwa sababu unanena na lugha asubuhi mpaka asubuhi. Ulimwengu wa roho unaogopa mtu anayejua sheria na taratibu za ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una operate vipi? Ulimwengu wa roho unakamatika vipi? Ulimwengu wa roho unakamatika kwa ufahamu na kwa neno unalolitamka lenye imani. Unaweza hata sadaka ni nzuri kutoa, lakini ukitoa sadaka una maneno umeyatamka yenye uzito. Kusema kwa sadaka hii, kama sadaka aliyoitoa Abraham, akasema, na Mungu alipoitoa sadaka Abraham ukamwambia utayakamata malango ya adui zako, nimekubariki katika uzao wako, kama vile nyota za angani zilivyo nyingi ndivyo uzao wako utakavyokuwa nyingi. Mungu anamwambia haya maneno wakati hana hata mtoto. Jamaa anapotoa sadaka, anatoa sadaka afu anasema Mungu, kama sadaka yangu ulivyoipokea na wewe nakudai, haya maneno lazima yatokee. Ulimwengu wa roho unaogopa mtu mwenye neno. Maneno tunatoa wapi? Tuna reference. Hakuna jambo unalopitia wewe ambalo wanadamu hawajapitia. Kwenye maendeleo kamsome Ezra na Nehemia na Zakaria, walikuwa na kila kitu, hawajengi. Kumbe kuwa na kila kitu, kuwa na elimu haimaanishi umetoboa. Lazima neno liachiliwe katika ulimwengu wa roho la kukuruhusu uweze kusogea. Hii dunia, wapendwa, narudia tena, ni dunia kunyang'anyana. Hatunyang'anyani mwilini, tunanyang'anyana kwanza rohoni kwenye nafasi. Tukinyang'anyana kwenye nafasi mwilini, vitu vinamtafuta mtu mwenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho. So tunaposema tunanyang'anya, tunaposema tunachukua, hatuchukui duniani.
Hatuendi kuiba, tunanyang'anya nafasi zao katika ulimwengu wa roho. Tunapoketi katika ulimwengu wa roho, kuna vitu automatically vinatokea. Na vitu vikianza kutokea, kuna breakthrough inatokea kwenye maisha yako. Nini kinachotafutwa? Kuna sehemu ya kuketishwa ndio unayotafutiwa. Kuna sehemu ya kuketi ndio Mungu anayoitafuta. Kuna sehemu ya mamlaka ndio Mungu anaitafuta ndani yako. Asubuhi ya leo sema, nimeketishwa pamoja na Kristo. Katika upande wa Mungu Baba ndipo nilipoketi. Ndani ya mkono wa Mungu Baba nina mamlaka ya kunyang'anya, ya kuvunja, ya kujenga, ya kubomoa. Ninachukua hiyo mamlaka. Kuna muda ukiingia kuomba, usiombe kama mtu, kama bega. Omba kama mtoto wa Mungu. Omba kama mtu mwenye haki. Ngoja nikwambie, unajua mtoto wa Mama Samia sio rais, lakini kwa sababu ya cheo cha mamake anaweza akaja hapa na kila mtu akamheshimu. Unanielewa? Mtoto wa mfalme sio mfalme, lakini kwa sababu ya nafasi ya uzao wa kifalme, hata yeye akija tutamtreat kama mfalme. Unapoingia kwenye ulimwengu wa roho, usijione wewe ni bega. Sema, baba yangu ndiye baba wa dunia hii, amenipa mamlaka. Ninapoingia sehemu wanatakiwa kujua mtoto wa mfalme ameingia. Unapoomba usiombe kama mtumwa, omba kama mtoto mwenye ufahamu kwamba mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Alo, I wish ningekuwa mtoto wa rais. Uje ningekuwa mtoto wa rais afu pastor. Nataka nikwambie hata vaa yako ingebadilika. Kwa sababu unasema inawezekana leo nikaambiwa niende Ikulu nikale chakula na nani? Afu mara naongea hivi alafu nasema jamani, leo hii wote hamtarudi nyumbani. Leo tunaenda State House, kuna chakula. Kesho nataka nikwambie usingekuja namna hii. Ungekuja kuvaa kwa sababu muda wowote unaenda kukutana na rais. Kwa nini sasa ukija kanisani unavaa kama vile beggars? Sema I refuse. Unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, unakuja kukutana na baba yako. Unamjua baba yako ni nani? Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Akiinguruma kila kitu kinatetemeka. Kwa nini unakuja kinyonge nyonge? Sema I refuse. Alafu anatuambia alipoketi ndipo na wewe umeketi. Anachokifanya ndipo na wewe anafanya. Anasema hivi, nimewapa mamlaka yote duniani, nimewapa mamlaka yote popote, nimewapa mamlaka. Sasa kama umepewa mamlaka, kwa nini unakaa kinyonge nyonge? Kwa nini Adija akikusumbua tu kidogo umenuna? Kwa nini Joseph tu akisema kidogo unataka ukajinyonge? Wewe sio mtoto wa Mungu. Sema I refuse. Kuna muda sasa hivi nitakuwa nakaa na kiboko ofisini. Ukija unalialia kama bega na kuchapa ili niamshe nini? Natamani ukiwa unakuja unasema, Baba, nimepitia changamoto hii na hii, naona wananizuia, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu hawawezi. Ninaamini Mungu ananivukisha. Lakini Baba, inawezekana nafasi yangu kiroho haijafika inavyotakiwa kufika, lakini sisi sote ni ndugu katika Kristo. We are brothers and sisters in Christ. Kama ni kaka na dada, maana kuna kaka mdogo, kaka mkubwa. Useme kwa neno lako liniamshe tena niweze kusogea. Unapokuja usitafute kulia nikuonee huruma. Unapokuja tunamdefeat pamoja adui ili uweze kusogea. Unaona maombi ya watu wawili tofauti. Kuna mmoja anataka huruma ya Mungu na kuna mwingine anadai haki yake kwa Mungu wake. Kuanzia leo kataa maombi ya kulia, kubali maombi ya kudai haki yako unapoingia mbele za Mungu. Usiingie kama mtoto. Anasema na mfalme anakuaga mtumwa anapokuwa mtoto, lakini anapokuwa mtu mzima anazijua haki zake. Haendi kuomba kama mtumwa, anaomba kama mtoto. Nakumbuka watoto sasa hivi wanataka kufungua. Watoto wangu juzi juzi wananiambia, baba, tunahitaji tukafanye shopping ya shuleni, tuna hiki na hiki. Hawataki kujua ninayo ama sina. Wao wanachokijua ni haki yao kurudi wapi? Shule. Na we baba unachakalika siku na mchana upate chochote, warudi wapi? Shule. Kama unaweza kuwafanyia hivyo watoto wako, baba yako wa mbinguni ni zaidi anaweza kufanya. Ukiona hauna, mwambie baba sina, lakini haimaanishi nitakaa. Baba, nataka ninyanyuke.
Baba, mlango wa mashariki ukafunguke, mlango wa magharibi ukafunguke, mlango wa kaskazini ukafunguke, mlango wa kusini ukafunguke. Ule wingi wa mataifa uliosema utanijilia, ukanijilie kwa kasi. Ujue unaomba maombi, alafu Mungu anawaambia Mikaeli, we Mikaeli unafanya nini hapa? Usikii mtoto wangu anachokiongea? Hemu nenda kamwamshe Zerubabeli roho. Nenda kamwamshe Koreshi roho. Akarudi kuijaza nyumba ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawaamsha roho watu wanaotakiwa kuja kwenye maisha yako. Ninawaamsha roho watu wa kaskazini. Ninawaamsha roho watu wa kusini. Ninawaamsha roho watu wa magharibi. Ninawaamsha roho watu wa kusini. Yeyote mwenye kitu chako akaijaze nyumba ya Bwana. Projekti yako isiishe kwa hasara mwaka huu. Kazi yako isiishe kwa hasara mwaka huu. Kwa neno hili tunapoingia kuomba, simama ukijua kabisa Mungu ananisubiria niseme ili atende. Mungu hatatenda mpaka wewe umesema unataka nini. Biblia inasema roho zao zikaamka. Alafu Mungu anamwambia be strong, kwa sababu anajua kuna mtu anaweza akaja akakufanya uwe weak. Be strong. Unapoingia pray. Pray with confidence. Pray kwamba kitu kinazaliwa. Kitu kinazaliwa. Juzi wakati tunamaliza semina jana nimepokea ushuhuda. Kuna mtumishi mmoja rafiki yangu alikuja na mtu mgeni. Mgeni hajawahi kuja hapa. Akana ananiandikia anasema nilimwalika tu huyu mtu. Tulipokuwa tunajenga malango yafunguke. Jana saa 5 usiku ndo nimepokea ile message. Nikamwonyesha wife. Anasema baba, mlango wake mchana huu amepokea. Anasema anasubiria kuja kutoa ushuhuda. Ni nini? Tunapoomba tunamaanisha. Tunapoomba tunajua tunachokiomba. Muda mwingine ukiona vitokei ni swala la muda kusubiri, usitoke. Endelea kupush. Endelea kupush mpaka vitokee. Ninaiamsha roho ndani yako. Uombe mpaka uone vitu vinatokea. Usiache hiyo prayer point kuomba mpaka uone vitu vinatokea. Havijatokea mwaka huu, unasema mwakani vitatokea. Havijatokea mwakani, unasema mwaka kesho kutwa vitatokea. Imagine miaka 15 hawawezi. Wewe miezi miwili tu unamkatia Mungu nini? Tamaa. Usimkatie Mungu tamaa. Hajakupa mtoto leo, mwambie tu Mungu tumbo langu bado litapata mtoto. Hajakupa ndoa mwaka huu, mwambie Mungu bado ndoa utanipa. Hajakusababishia vitokee leo, mwambie bado Mungu ninakuamini wewe, vitatokea tu. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Sasa nikumbushe muda. Na dakika 7 sio 8. Twende mlango wa 6, Ezra. Dario akatuma watu. Biblia inasema hivi. Akatuma watu alafu kikaonekana kitabu chenye hizi kumbukumbu. Anasema na chuo kimoja kikapatikana huko Akimetha. Mlango wa pili, mstari wa pili. Katika nyumba ya mfalme iliyo katika wilaya ya Umedi, na ndani yake maneno haya yameandikwa ili yakumbukwe. Imagine. Kumbe neno lilikuwepo ila wakuliomba neno hakuwepo. Wapendwa, chochote unachokipitia wewe, kuna neno la breakthrough lipo kwenye ulimwengu wa roho. Inatakiwa kulitafuta nini? Neno. Mpaka neno lifanye nini? Litokee. Kumbe Akimetha ana neno la Wayahudi la kujenga la mzee Koresh. Alafu wao wanateswa kwa sababu hakuna mtu aliyesema kuna neno lenu. Sasa angalia maneno ambayo yalikuwa yanawaambia wafanye nini na Dario akafanya. Tuanze mstari wa 3. Katika mwaka wa kwanza wa Mfalme Koresh, Mfalme Koresh alitoa amri, command. Hii ni command, order, kwa habari ya nyumba ya Mungu huko Yerusalemu. Nyumba hiyo na ijengwe mahali watoapo dhabihu, na misingi yake ipigwe na kufanywa imara sana. Kuinuka kwake kuwe mikono 60 na upana wake mikono 60. Kumbe Koresh alitoa mpaka maelekezo ya nyumba inayotakiwa kujengwa. Muda mwingine adui yako kadri anavyokuchongea wewe ni mbaya, ndivyo anavyosababisha uweze kusogea karibu na huyo bosi. Muda mwingine wanakusema kwa tabia mbaya, kumbe mwanangu ndio anakusogeza. Bosi azione hizi tabia mbaya wanazozisema ni zipi.
Halo? Muda mwingine fitina ikiwa kubwa kwako, ishukuru fitina, kwa sababu ni njia ya kukufikisha sehemu ambapo usingeweza kufika. Muda mwingine fitina, bosi naye anasema hebu ngoja nione anafanyaje. Kwa hiyo unapopelekwa, bosi ana negative mind kusema ngoja nishuhudie nilichokisikia, alafu anashangaa mbona sioni? Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kule wanadai urudisho, alafu bosi anasema bado sijakiona mlichoniambia, ninatamani niendelee kukiona. Wanaposema muendelee, bosi anaanza kuonyeshwa kitu, ninaongezewa tu kitu kingine kikubwa unaanza kukiona. Wanapoanza kukiona, bosi anasema Dario alisikia kwamba hawa watu ni wabaya, hawa watu hawafai. Alafu hawa jamaa aliposema kuna waraka wa Koresh, na wao wakamwambia bosi kuna waraka wa Koresh ni mbaya, aliwazuia. Bosi akasema tukautafute waraka. Lilikuwa ni kosa kubwa sana. Sikiza nikwambie, kuna faili lako ambalo unatakiwa usogee, na ninaongea na mtu ambaye simjui ni nani, ila kuna barua iliyofichwa, kuna faili lililofichwa Akimetha, wewe usiweze kukumbukwa. Ninaifufua hiyo barua ilipo, ninaliita hilo faili lilipo. Kama Bwana aishivyo, ninavyosema kwenye madhabahu hii, faili la kwako walipolificha usionekane, ninaliita hilo faili katika ulimwengu wa roho. Maneno haya yakafufua hilo faili. Malaika mnanisikia, iende kwenye hiyo ofisi. Akimetha akatoa hilo faili ambalo unatakiwa usogezwe nafasi nyingine. Ninaita hiyo barua, ninaita hiyo barua, ninaita hilo faili lisogee kwenye meza ya wakoo, lisogee kwenye meza ya wakoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikiliza maneno ambayo faili lilikuwa linasema, nyumba hii ijengwe mikono 60 kwenda juu. Hizo ni ghorofa 3. Sikumbuki kama Suleiman alijenga nyumba ya namna hii. Anasema mikono 60, manake ni mita 60 hii nyumba iende. Hili jengo letu ni mita 9. Mnanielewa? Hili jengo ni mita ngapi? 9. Halijafika hata mita ngapi? 10. Sasa weka mara 10 ya jengo hili, ndiyo nyumba ambayo Koresh alisema ijengwe. Ndio maana Mungu alimwambia Hagai hivi, waambie hivi, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nyumba aliyojenga Suleiman. Unajua maana yake nini? Mungu alishamwamshaga mtu roho kulichukua faili lako. Kuna vyeo vinaitwa vyeo vya mseleleko. Watu wa ofisini, si ndio vipo? Vipo vipo. Na kuna biashara za mseleleko. Ninasema hivi, biashara yako ya mwakani itakuwa bora kuliko biashara zako zilizopita. Cheo chako cha mwakani kitakuwa bora kuliko cheo chako kilipopita. Koresh alisema nitamjengea nyumba Mungu wenu. Sikiliza, Koresh sio Myahudi, lakini Mungu aliweka neno la Wayahudi ndani ya Koresh. Kumbe kuna namna tukitamka maneno wakuu wetu tunawapandikizia vitu tunavyovitaka. Ninapandikiza cheo cha huyu mama, ninapandikiza cheo cha huyu baba, ninapandikiza mtaji wa huyu kaka, ninapandikiza mtaji wa huyu dada. Maneno haya yakakae kwenye watu wenye vitu vyako. Unachokitafuta kuna watu wanacho. Ninaweka neno la sheria juu yao, wakakuone wakakutafute kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hey! Hey, tuendelee. Jipange. Nimesema ibada hii ni ibada ya kinabii. Jipange, we pokea. Amini. Sababu kuna kitu kinatokea. Mstari wa 4. Ziwepo safu 3 za mawe makubwa na safu moja ya miti mipya. Gharama zake zitolewe katika nyumba ya mfalme. Anasema hivi, hawa jamaa wakajenge, alafu gharama zote, kila gharama isiwe juu yao, iwe juu ya nyumba yangu. Can you imagine aina ya favor ambayo inaachiliwa kwa sababu tu kuna mwanabii anaitwa Hagai aliwaambia hivi, kuwa na moyo wa shujaa, be strong, kuna kitu Mungu anafanya. Maana yake nini? Mungu atakuinulia watu ambao wana vitu unavyovitafuta. Kama unahitaji miti, kuna watu wana miti. Kama unahitaji mtaji, kuna watu wana mitaji. Wanachokitafuta ni idea yako tu. Kama ni cheo, kuna watu neno lao linasababisha upate unachokitafuta kwenye ofisi hiyo.
Anasema hivi, mwandishi anasema, Koreshi aliandika anasema, na gharama zote zitakuwa juu ya nyumba ya nani? Ya mfalme. Sio juu ya nyumba yako. Sio juu ya fedha zako za mshahara. Mungu atakuinulia watu watakaokava kosti zako kwenye kile unachokitafuta. I prophesy this morning. Mungu akakuletea aina hii ya mtu. Mungu akamwamshe aina hii ya mtu atakayesema, ninachokitafuta kwako sitafuti chochote, ninatafuta wewe, ninatafuta utayari wako, gharama zote zikawe juu yangu. Mungu akakusababishia ukamalize kwa wepesi kuliko ulivyokuwa unadhani. Mungu akakusababishia ukafanye kwa spidi kuliko ulivyokuwa unafanya. Itakuwaje kuwaje hata mimi mchungaji sijui. Ninachokijua, ninaliamini neno la Bwana kama alivyosema, nitakuinulia watu watakaokava gharama zako zote. Anaendelea anasema hivi, na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu ambavyo mfalme Nebukadreza alivitoa katika nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, akavileta mpaka Babeli na virudishwe, vikaingizwe tena katika hekalu lililo Yerusalemu, na kila kimoja mahali pake, na wewe uvitie katika nyumba ya Mungu. Sikiza, kuna vyombo viliibiwa miaka 70 iliyopita. Nebukadreza wakati anakuja ni miaka 70 imepita. Miaka mingapi? 70. Alafu mfalme anaagiza hivi, kila alichokichukua Nebukadreza kirudishwe. Kama kilipotea inabidi wakitafute kiweze kurudishwa. Anasema dhahabu zote, nataka niamini kuna vitu viliharibika, wanatakiwa kurudisha vyote. Na ndio maana Mungu alisema hivi, nitavileta vitu vinavyotamaniwa na dunia. Mlisoma kwenye Hagai 2. Nilipokuwa nasoma yale maneno, Mungu alisema hivi, nitakuletea vitu vinavyotamaniwa na nani? Na dunia. Fedha na dhahabu ni mali yangu, nitavileta katika nyumba yako. Mfalme anaagiza, anasema hivi, kila kilichochukuliwa, kila kilichoibiwa, kila walichokipeleka sehemu, ninaviita vikarudishwe. Ninaviita virudishwe kwenye nyumba yako. Ngoja niseme hivi na mimi, katika nafasi ya kikuhani na kinabii, ninaliita chochote ulichokipoteza, chochote ulichoibiwa, chochote walichokichukua, chochote walichokipeleka sehemu kwa siri, aina yoyote ya nguvu yako ilipochukuliwa, ilipoibiwa, ilipopelekwa bila wewe kujua, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaviita virudi katika mikono yako tena. Kama walichukua muda, ukavijenge na kuvipata ndani ya muda mchache. Kama ni mali walizoziiba, zikarudishwe maradufu katika mikono yako. Chochote adui alichokichukua, ninatangaza katika ulimwengu wa roho sasa hivi, kikarudi kwenye mikono yako, kikarudishwe kwenye mikono yako. Chochote walichokichukua gizani, chochote walichokichukua gizani, chochote walichokichukua bila wewe kuwa na taarifa, popote ambapo wamekuibia, ninasimama na kuita rudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawezekana sio wewe, yawezekana ni mtu wako, ni mume wako au mke wako, lakini alitumika vitu vikachukuliwa. Ninaita vikarudishwe. Ninaita vikarudishwe. Wakarudishe vyote walivyochukua. Wakarudishe afya waliochukua. Wakarudishe dhahabu walizochukua. Wakarudishe fedha walizozichukua. Wakarudishe magari waliochukua. Wakarudishe viwanja walivyovichukua. Wakarudishe mali yako, wakarudishe haki yako popote ilipochukuliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Kitu kingine, Mstari wa 6 anasema, basi sasa ninyi Tatenai, liwali wa ng'ambo ya mto, na Shethar-Bozenai na hao wenzi wenu wa Kiajemi mlio ng'ambo ya mto, jitengeni na mahali pale. Anasema iacheni kazi ya nyumba ya Mungu, msiizuie. Waacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pale. Tena natoa amri kuwaagiza Ninyi mtakayowatendea wazee hawa wa Wayahudi kwa kazi hii ya kujenga nyumba ya Mungu katika mali ya mfalme, yaani katika kodi za nchi iliyo ng'ambo ya mto, wa watu wapewe gharama zote kwa bidii ili wasizuiliwe. Unajua kitu gani ambacho kinaenda kutokea? Kina Tetenai ndo walikuwa watu wa kuwazuia wasijenge, ndio walikuwa watu waliowajengea fitina, ndio walikuwa watu waliowatengenezea majungu, ndio walikuwa watu waliopeleka maneno ya uchonganishi, ndio walikuwa watu ambao wakiweka tu tofali wameenda kusema. Jambo linapobadilika, maadui zako ndio Mungu anawafanya kuwa walinzi wako. Sio kama naeleweka. Mfalme anasema hivi, ninawaagiza kina Tetenai msiwazuie kwa jambo lolote. Alafu kodi zote mnazokusanya sasa hivi msiniletee mimi. Ninawaagiza kodi mnazozikusanya wapeni wana wa Wayahudi wakajenge nyumba ambayo Mungu amekusudia. Unajua ni nini? Kuna vitu vitaanza kubadilika kwako. Vitaanza kubadilika. Mabaya aliyekuwa anakusemea yanageuzwa kuwa mema kwenye maisha yako. Aliyekuwa anakuchongea anabadilika kuwa mtu anayekutetea. Aliyekuwa anakuchukia anageuka mtu atakayekupenda. Ukianza kuona adui yako moyo wake umebadilika, jua kuna oda imeachiliwa katika ulimwengu wa roho. Ujue ushindi umeanza kuja. Ukianza kuona waliokupinga wanaanza kulichukua jina lako na kupeleka sehemu, sio muda wa kugombana nao, sio muda wa kuwafukuza, ni muda wa kumwambia Baba, nyakati na majira yangu yamefika, wakati wa kuinuliwa kwangu umefika, wakati wa kukumbukwa kwangu umefika, wakati wa kusogea kwangu umefika, wakati wa kwenda kwangu umefika, wakati wa nyumba yako kujengwa umefika. Ishara hizi zitaambatana pamoja nao waaminio. Kwa jina langu, hey, watanena kwa lugha mpya. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watashika nyoka wala hawatawadhuru. Kwa jina langu watakunywa vya kufisha wala havitawadhuru. Hey, kwa jina la Bwana tunawaendea. Hatutachukua tu. Kuna watu uliokuwa unawatafuta miaka na miaka, neno hili linawaamsha, watakutafuta. Watasema wewe ndio Lupakisa, tunaona ulikuwa unadai miaka na miaka, tunaona cheki yako iko mahali hapa, tumekutafuta kwa muda mrefu hatujakupata. Nini kimetokea? So nini kimetokea? Kuna faili Akimetha ameliachilia, kuna faili limeachiliwa, kuna jina limesafishwa, kuna giza limeondolewa, kuna mwanga umeachiliwa, kuna nuru imeachiliwa, na nuru ya Bwana itawaangazia. Giza litaondolewa, nuru itawajia, nyayo zenu na hatua zenu zitamulikwa na Bwana. Msiwazuie kwa neno lolote. Hey, unajua manake nini? Kuna amri inaachiliwa. Na mimi natangaza wachawi kwenye mtaa wako, sababu wengine ni wachawi tu mnawaogopa. Ninawatangazia wachawi kwenye mtaa wako, wawe watu wa kukulinda wewe. Watashindana wenyewe kwa wenyewe, badala ya kuja kukuloga watakulinda, ili wachawi wengine wakija wao ndo watashindana nao, kuambia nyumba hii tuna oda ya kuwalinda. Na wewe mama, huyo baba, wenyewe kwa wenyewe wale wanaitwaje? Vimada. Hautamlinda mume wako. Kuna mmoja atasimama atasema, wewe kaa mbali na huyo baba, huyo baba ni wa mama fulani, ukiendelea tutamwambia mke wake. Wakiona wanazidi wanampigia simu huyo baba, anasema tuna ushahidi, ukiendelea tutamwambia mke wako, kaa mbali. Biblia inasema wakawa walinzi wa Wayahudi. Wao ndio wakawa wanalazimisha project iishe kwa haraka, kwa sababu isipoisha kwa haraka waendelee kupata kodi. Kodi zote wanazozikusanya inatakiwa nyumba ifanye nini? Iishe. Kwa hiyo inabidi wafanye kwa haraka ili waweze kuchukua kodi wao. Kuna namna Mungu atawaweka watesi wao. Usipoongezwa wewe cheo, wao wanaendelea kuteseka. Usipopandishwa Kwenye hiyo ofisi wataendelea kuteseka. Kwa sababu gani? Safari zote za kwao zitageuka kinyume, utakuwa unapewa wewe. So the only way watakuombea upandishwe ili zile safari wapate wao. Bili zote za hiyo ofisi hazitakwenda kwao, bili zote zitakuwa zinakuja kwako. Unajua kwamba wanangu wasichana, kuna watu watakuwa wanakuombea uolewe mapema, kwa sababu kila mwanaume akija mkiwa mnatembea wote, hawawaoni wao, wanakuona wewe. Kwa hiyo maombi yao, baba mchukue haraka huyu, aolewe mapema huyu, ili na sisi tuweze kuonekanika. Ninawapiga wapofu. Kila adui yako asionekane, kila adui yako asionekane, kila mpinzani wako asionekane. Mtoto wa Mungu akachipue katikati ya wabaya, mwenye haki akaishi kwa imani. In the mighty name of Jesus. If you believe, say amen. Nipende dakika 5 nimalizie. Mstari wa 9. Na kila wanachohitaji katika ng'ombe wachanga na kondoo waume na kondoo kwa sadaka za kuteketezwa watakazomtolea Mungu wa mbinguni, na ngano na chumvi na divai na mafuta, na kama makuhani walioko Yerusalemu watakavyosema, na wapewe vitu hivyo vyote siku kwa siku, msikose kuwapa. Chochote utakachokuwa unakitamani, chochote utakachokuwa unakitafuta, chochote utakachokuwa unawishi kuwa nacho, katika ibada hii ninawaagiza, sio kuwaomba, ninawaagiza waliokuwa kwenye saiko yako, waliokuwa na hivi vitu, walivyokuwa na hivi vitu, ninawaagiza walipo, wenye mtaji mdogo, wenye mtaji wa kati, wenye mtaji mkubwa, wenye chochote unachokitafuta, popote walipo. Yawezekana wako Dodoma, yawezekana wako Dar es Salaam, yawezekana wako Arusha, wako Mbeya, wako Mwanza, wako Songea, wako Bukoba, popote walipo, hii ni oda, ukavipate kwa lazima, vikakujie kwa namna ambayo Mungu anakutengenezea vije, kwa sababu umetii na kulichukua neno la Bwana. Chochote unachomuomba Mungu kwa muda mrefu, Mungu akakujibu sawa sawa na maombi yako, ni katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 10. Wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima. Pia nimetoa amri kwamba mtu awaye yoyote atakayelibadili neno hili, boriti na itolewe katika nyumba yake, akainuliwe na kutundikwa juu yake, tena nyumba yake ikafanywe jaa kwa ajili ya neno hili. Sikiliza, mwisho anaweka, anasema hivi, neno hili ninaliweka kama sheria, asiwepo wa kulipinga. Neno hili ninaliweka likasomwe kwenye kumbukumbu ya maisha yako, likasomwe kwenye kumbukumbu ya vizazi vyako. Yeyote anayetakiwa kukusaidia, yeyote anayetakiwa kukushika mkono, yeyote anayetakiwa kutembea na wewe, ninaweka neno hili kuwa sheria. Ninaliweka hili neno kuwa sheria kwenye moyo wake. Popote utakapoingia, ofisi yoyote utakayogonga, chochote unachotamani kukifanya, na wapo walioandaliwa kusimama na wewe, ninaweka neno hili likawe sheria ndani ya mioyo yao. Wakakushike mkono, wakatembee na wewe, wakasogee na wewe, wakaende na wewe. Utakapoenda wewe ndio waende wao. Utakachokifanya wewe ndicho watakachokifanya wao. Neno lako likawe sheria katika hiyo ofisi. Neno lako likawe sheria katika hiyo nyumba. Asiwepo wa kulipinda shauri la Bwana. Asiwepo wa kuliondoa shauri la Bwana. Wote waliokusudiwa kutembea na wewe wakatembee na wewe. Wote waliokusudiwa kusogea na wewe, Baba akasogeze hao watu karibu na wewe. Yeyote aliyekusudiwa uvuke naye, ukavuke naye. Ninaliweka hili neno katika ulimwengu wa roho. Ninaliachilia hili neno katika ulimwengu wa roho. Ninaliachilia hili neno katika ulimwengu wa roho.
Bwana amekukumbuka siku ya leo. Bwana amekumbuka machozi yako. Bwana amekumbuka njia unayopitia. Bwana amewaona wanaoshindana na wewe, na Bwana anawabadilisha moyo wao, anawabadilisha nia zao. Yeyote aliyesimama ili kukupinga anatumika kukusogeza. Yeyote aliyesimama kukuangusha mchana wa leo anabadilishwa kuwa mtu atakaye kusogeza sehemu nyingine. Yeyote aliyekutengenezea fitina, yeyote aliyekutengenezea machozi, yeyote aliyekutengenezea uchungu, Bwana anambadilisha kuwa mtu anayekuletea furaha, kuwa mtu atakayekusogeza zaidi, kuwa mtu atakayekuletea machozi ya furaha, kuwa mtu atakayelitamka jina lako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Makosa uliyoyafanya jana, makosa uliyoyafanya juzi yasiwepo tena kwenye maisha yako. Kila njia uliyokosea haitajirudia tena. Kila makosa uliyokosea yasijirudie tena. Kila mitego uliyowekewa usinaswe tena. Kila maneno uliyotamka yasiwe sehemu ya maisha yako. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatangaza amani kwenye maisha yako. Ninatangaza uzima kwenye maisha yako. Ninatangaza breakthrough kwenye maisha yako. Unapomaliza mwezi siku ya leo, ya kale yakapite, na kuanzia kesho mema yakaanze kukujilia. Mema yakaanze kukujilia, furaha ikaanze kukujilia, kicheko kikaanze kukujilia, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke, baraka zikafunguke, jina lako likathaminiwe, jina lako likaitwe, jina lako likatukuzwe, jina lako likaketishwe, neno lako likawe sheria, neno lako likawe ni kibali, neno lako likapate mwanya, jina lako likatangazwe kwenye meza za wakuu, jina lako likatamkwe kwa watu wenye mamlaka, jina lako likatamkwe kama jina la Daniel lilivyotamkwa, ndivyo jina lako likatamkwe. Kama jina la Nehemia lilivyotamkwa, ndivyo jina lako likatamkwe. Jina lako likakae kwenye kumbukumbu zao, jina lako likakae kwenye vitabu vyao, jina lako likakae kwenye vinywa vyao. Wakitamka wakalitamke jina lako, wakisema wakaliseme jina lako. Ninalifuta, ninaondoa kila maneno mabaya juu ya jina lako, ninafuta kila tope waliloliweka, ninaling'arisha sasa, ninaling'arisha sasa, ninaling'arisha sasa, ninaling'arisha sasa, likang'ae kama jua, likang'ae kama jua, usiku likaangaze, mchana likaangaze, kwenye mioyo yao jina lako likaangaze, kwenye akili zao jina lako likaangaze, kwenye mawazo yao jina lako likaangaze. Ninaliandika ndani ya mioyo yao jina lako, ninaliandika jina lako, ninaliandika kwenye fahamu zao jina lako, ninaliandika kwenye akili zao, ninaliandika kwenye maisha yao, ninaliandika. Watalisema mpaka kusudi la Bwana litimie. Ninatangaza hautakufa mpaka kusudi la Bwana litimie. Hautaangamia mpaka kusudi la Bwana litimie. Hautaondolewa mpaka kusudi la Bwana litimie. Hautahamishwa mpaka kusudi la Bwana litimie. Hautalia mpaka kusudi la Bwana litimie. Hautazomewa, hautaibiwa, hautateswa mpaka kusudi la Bwana litimie. Akakuketisha unapostahili, akakuweke unapostahili, akakutambulisha unapostahili. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya mwanzo mpya tunaouendea, kwa sababu ya kujengwa kupya tunakokuendea. Jina lako likatangazwe, ufalme wako ukatangazwe. Baba, asante kwa kutuinulia kina Koresh ambao tutatembea nao. Asante kwa kuwageuza kina Dario mioyo, wale waliosikia maneno yetu mabaya lakini wanaenda kubadilishwa. Baba, asante kwa hii breakthrough ambayo inatokea.
Asante kwa shangwe na furaha ambayo tunaenda kuiexperience kuanzia sasa. Tunaamini katika huu mwanzo mpya, tunaamini katika kuinuka kupya. Baba, asante kwa sababu umeruhusu neno hili, umeruhusu huyu mtu aweze kufunguliwa, huyu mtu aweze kusimama kuwa mpya. Baba, tunapoondoka sasa hivi, mioyo yao ikabadilishwe ili wawe na uwezo wa kupokea kile ambacho wamekusudiwa kukipokea. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.